Kijiji cha Makumbusho. Kijiji cha Makumbusho ni eneo ambalo linahifadhi utamaduni wa Mtanzania na kilianzishwa mwaka 1967 kwa lengo la kutunza utamaduni wa Mtanzania. Siku hii ya leo tunaita ni siku ya makumbusho duniani, tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2019. Kwa nini tunasema ni siku ya makumbusho duniani? Ni siku ambayo ilianzishwa na Baraza la Makumbusho Duniani ICOM kwa lengo la kutoa elimu juu ya umuhimu wa makumbusho katika kuhifadhi utamaduni, kuhifadhi urithi wetu. Tunapoongelea urithi, tunaongelea urithi wa utamaduni pamoja na urithi wa asili. Lengo jingine kwa nini tuna hii siku ya makumbusho duniani ni kwa ajili ya kuleta ushirikiano na uelewa miongoni mwa jamii, lakini pia kuleta amani miongoni mwa jamii. Kwa hiyo siku hii kila mwaka huwa inasherekewa siku ya tarehe 15, 18 mwezi wa 5, na kwa kila mwaka kunakuwa na kauli mbiu. Kwa mwaka huu wa 2019 kauli mbiu ni makumbusho kama kitivo cha utamaduni, hatima ya mila na desturi. Narudia tena, makumbusho kama kitivo cha utamaduni, hatima ya mila na desturi. Sasa ICOM wakishatuletea hii kauli mbiu, kwa hiyo makumbusho zote duniani zinaangalia kazi ambazo zinafanya ili tunaandaa kazi ambazo zitaendana na kauli mbiu hiyo. Katika kijiji cha Makumbusho kwa mwaka huu tumeandaa tamasha la mama na mwana. Wengine watauliza kwa nini mama na mwana na sio baba na mwana? Ni kwamba tunapoongelea mama, mama ni mtu ambaye anatoa ushawishi mkubwa katika familia. Kwa hiyo tunajua mama anaweza akaishawishi familia yote ikaweza kuja kijiji cha Makumbusho na kutembelea hapa na kuangalia mila na desturi zetu, na ndio maana tumesema ni tamasha la mama na mwana. Lakini tunawakaribisha wazazi wote na watoto wote waje kutembelea kijiji cha Makumbusho. Siku hii ya leo ni kwamba tunaiadhimisha kwa kuwa na shughuli mbalimbali za kimakumbusho, na lengo kubwa ni kutangaza huu utalii wa utamaduni, utalii wa asili. Tuna utalii wa utamaduni, lakini pia tuna utalii wa asili, na tumeandaa shughuli mbalimbali zikiwemo uchoraji. Watoto watafinyanga vitu mbalimbali, watatengeneza vitu mbali, vyungu na vitu vingine vingine, lakini pia tumeandaa michezo ya jadi, wengine wanaita lede. Tumeandaa kuvuta kamba, kuruka kamba, kukimbia na magunia na michezo mingine ambayo ni ya jadi. Lengo ni kwamba tunataka watoto wetu tuwarithishe huu utamaduni tulionao, kwa sababu sasa hivi kuna utandawazi, kwa hiyo vitu vingine vinasahaulika, tunaenda sana kwenye katuni na vitu vingine vingine. Kwa hiyo tunataka sisi wazazi tunatakiwa kuja hapa watoto tuwafundishe utamaduni wetu. Lengo ni kurithisha kizazi kilichopo na kizazi kijacho. Lakini pia tumeandaa vyakula vya asili, vyakula mbalimbali vya asili. Tutakuwa na magimbi, tutakuwa na viazi, tutakuwa na mboga za majani ambazo zimepikwa kwa karanga, tutakuwa na ugali wa muhogo, maharage yaliyoungwa kwa nazi hasa kwa wale watu wa pwani, na vyakula vingi ambavyo ni vya asili tutakuwa navyo hapa kijiji cha Makumbusho. Lakini pia tumeandaa ngoma za asili. Kutakuwa na vikundi mbalimbali kutoka jamii mbalimbali ambavyo vitatumbuiza hapa kijiji cha Makumbusho siku hii ya leo. Ili tamasha la siku ya makumbusho duniani, kijiji cha Makumbusho tunaadhimisha, tumeshirikiana na mamlaka ya Ngorongoro. Kwa hiyo na wenyewe wako hapa, kwa hiyo tuko pamoja katika kuadhimisha hii siku, lakini pia tuko na idara ya mambo ya kale, nao pia wako hapa katika kuadhimisha hii siku, na wameleta maonyesho ambayo yanaendana na kauli mbiu ambayo inasema makumbusho.
Achana nayo.
Kwa hiyo inaendana na kauli mbiu ambayo tumeiandaa siku ya leo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana waandishi wa habari, tunakaribisha vyombo vya habari mbalimbali, tuwe pamoja nasi, pamoja na makumbusho katika kuitangaza siku hii ya leo, siku ya makumbusho duniani. Tunawakaribisha sana na tunakaribisha Watanzania wote na wasio Watanzania waje pamoja katika kusherehekea hii siku ili tuweze kuuenzi, kuulinda na kuutangaza utamaduni wetu wa Tanzania. Tupeperushe bendera yetu ya Tanzania kwa kuutangaza utamaduni, urithi wetu, urithi wa Mtanzania, tukiongelea utamaduni pamoja na urithi wa asili pamoja na urithi wa utamaduni.